Na mtoto wangu kabisa baba Sauli.
Na boy na ngai. Wewe ndio sina lingi likambo ezali te.
Ndio unapenda?
Nishapenda huyu ndio nishapenda. Hakuna ingine kile kufanya. Wewe uko mtoto tu, uko mtoto tu. Fuata vya kwangu.
Merci papa.
Eh? Niko nakuuliza. Nani mwana alikupatia pombe unaleta hapa kwangu kunyumba?
Huwa anauliza rangi ya maziwa, uji wake kama inakuwa tu mweupe. Nani aliniuzia?
Eh?
Siwezi uza na franga yangu.
Ndio majibu utanipatia ile.
Kakaangu pole kabisa.
Mimi mwenzako naitwa Kasigwa.
Kasi.
Ya Kasigwa.
Ah, hauna mahali pa kuishi?
Ah, ni kweli dadangu, sina nafasi ya kuishi. Yaani mimi ni kama vile mti ya muhogo. Popote unaitupa tu naota.
Ah. Mimi nataka nikusaidie.
Dada yangu.
Ma fille Immaculée.
Papa?
Mimi naona ulikuwa na mgeni humu, ni nani?
Nilijua tu utaniuliza. Huyu mgeni papa. Yaani wakati nilikuwa mjini naongea kwa telefoni, nikakutana na bamwizi. Bale bamwizi bakaninyang'anya telefoni. Na unajua sikuwa na msaada yoyote. Lakini nikashinda kinaweza fanya. Wakati wenda na telefone, kaona ukaka ana roho nzuri sana. Alifuata bale babanzi bale, akienda ninyang'anya ile telefone akaniletea.
C'est vrai.
Ndio. Kia kushangaza papa, hana nafasi ya kuishi. Nikaona nimlete kwanza hapa kunyumba tuishi naye hapa.
Est-ce qu'on unamjua?
Na papa yuko na roho nzuri.
Nakubali kidogo lakini napasha kukuuliza neno moja. Twende kwanza nje nikuulize neno moja pale pembeni.
Sawa. Nisikie huru baba.
Asante dada.
Mtoto yangu, huyu bwana unayemleta humu nyumba hawezi kuwa mwizi.
Hapana papa.
Est-ce unajua kwabo?
Papa sijui kwa lakini gisi mimi namuona ni garçon mwa bien sana, sauf qu'il hana nafasi ya kuishi tu.
Hey, mama. Attention eh? Unajita kama unamwonea huruma sana lakini hatuibi mbele. Sawa. Nakubali sababu wewe ndio unamleta na alikusaidia. Bon, twende kwanza mwili system.
Nashukuru papa kusikia hiyo.
Sawa?
Sawa? Maneno yote tulizungumza nje nayasikia mzuri. Na mwambie kijana ajisikie huru, tutabaki na yeye hapa. Na mtafutie nafasi ya kulala, atakuwa analala pamoja na Lava pale.
Lava, dereva wangu.
Dereva wako eh? Hakuna problem. Eh?
Sawa.
Sasa.
Inabidi sasa fo kumuita Lava muoneshe fasi papa.
Hakuna problem. Hakuna problem. Nisha kubali kila kitu.
Okay.
Wewe mwite.
Lava. Lava. Kuya bwana.
Ne.
Bwana angalia gari kule. Heshima zako boss.
Asante. Bo Lava.
Naam boss.
Nakuita hapa ni sababu ya huyu mgeni. Huyu mgeni utakuwa unalala naye mule nyumba yako, utamuonyesha nyumba, utamuonyesha mlango, na mgeni ujisikie huru sana. Wasiwasi ondoa. Hapa inakuwa kama vile kunyumba yenu. Unasikia?
Nasikia papa.
Unasikia?
Nasikia papa.
Vitu vyote tutakapia programu yote hapa tutakuwa tunaipata ni asubuhi. Sababu sisi tutafanya programu asubuhi. Sawa?
Nashukuru baba.
Lakini papa ulisahau kitu moja.
Kitu gani mtoto wangu tena ima?
Obo sana kikombo.
Kombo wafu. Na jina lako nani pale?
Ah, baba mimi naitwa Kasigwa.
Aha. Kasigwa.
Ndiyo baba.
Ah, hiyo ni jina asili eh?
Ndiyo.
Jina asili. Hakuna nyingine jina kizungu lenye uko nani?
Ah, ni ile tu.
Ah, hii ya Kasigwa tutakuwa tunahesabu ya Kasigwa, Kasigwa.
Ifo kumtafutia jina mzuri boss, ili nitakuwa fasili kuita. Sio mtoko mvile.
Sawa.
Ile makasi gwa ibaki kule kuma mugini yako kule.
Benjamin.
Papa, ile Kasigwa iko na maana yake.
Eh.
Kama nilikwambia Kasigwa, yani ni hivyo tu, Kasigwa.
Maana yake?
Kasigwa yani ni mtoto mwenyewe aliachiwa angali mdogo sana na baba na mama. Yani tunasema kama ni yatima kwa mfano.
Ah.
Ah, ndio maana ya Kasigwa, hauna baba, hauna mama.
Ndiyo.
Ulikomala tu hivi hivi eh?
Niko maana tu hivi tu mwenyewe tu.
Bon.
Jina maana.
Bon, non, non, hatuta changer eh? Tabakia na ile ile jina tu.
Asante sana babangu.
Sawa.
Jisikie huru bwana.
Ah, kwa kweli mimi nafurahi sana.
Kuna shida.
Acha niseme tu kitu kimoja, Mungu aendelee kuwabariki na kuongezea kipato na muendelee katika maisha bora. Yaani mimi kweli nashukuru sana. Sikuwa natarajia kama nitaweza kufikia kiwango ya kusaidiwa kuonana na wandugu na baba yangu na pia na dada yangu. Kwa kweli nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Okay. Okay, Lava. Onesha ndugu yako nafasi ya kulala.
Kasigwa.
Ah, mkubwa.
Isikie huru.
Ah, yani niko poa tu.
Karibu tena sana.
Asante baba. Nashukuru sana baba.
Sawa.
Hata hapa nasikia raha. Unakuona papa kwai?
Ah, hii fasi ni ya bien.
Ni bien? Inatuli?
Lakini kitu mwana kwa nataka kukwambia, franga yako anipatie kwa kiloko, natumika sana busiku, busubuhi.
Ah, mimi mtu nilikuwa nakupatia franga vile. Tena franga ni kidogo, sio na wasi. Franga tu ndio nataka. Nitakupa franga kisi unataka, kisi tu unapenda. Unasikia?
Hapa dernièrement naenda nipatia $50.
Usi franga tu. Suna shakoshi yote na ala franga na zote nitakupa. Leo niko nakupa franga.
Bosomba bakosa na zoni, motongi monene ya poto. Arzoni, Arzoni, Arzoni motongi monene na Afrika. Arzoni motongi monene ya poto. Oh Arzoni. Bazairwa mama, bosomba bakosa na zoni.
Mudomo.
Naona sasa zinaenda.
Mudomo. Ona vyo.
Iko sa kile kizeki yako isa kinaanza kutafuta.
Mudomo.
Naona sasa.
Sunaona.
Kwanza ya mtu ya rendezvous. Ndio mtu ndio ukweli. Watu kwa ridiculiser sana. Nachukia sana, antuka nakasirika. Kosa mama. Unasema ule mama yafika.
Juu mara bora programu alikuwa nayo.
Huko unabembeleza sana, acha basi akuonyeshe leo.
Aleta acha tu mshe.
Unabembeleza sana.
Jambo.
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 Jambo jambo.
Habari.
Nzuri.
Dekati huko hapa.
Niko hapa. Watafuta nani bata yangu? Hamkunionea hata bata inapita.
Bata kuko tena.
Ndio. Basi bata yangu inahangaika sana.
Sawa kwa ina lupango mzee.
Tujenge lupango.
Haiko bata kwa tena.
Kuku.
Hapana. Bibi yangu aisha nitesa, aishageuka sawa bata.
Oh. Oh, chef de quartier.
Papier.
Nakwambia kweli, bibi aisha nigeukia sawa bata.
Vraiment ndio vitu mtafuta.
Anakuwa kila fasi. Hata tutoshe kidogo.
No, toka kule na makelele. Toka kwa mtafuta kokote.
Eh?
Kokote ndio kwa mtafutia. Kwa mtu mzima di.
Magumu ya mwenzako ni furaha yako.
Hapana, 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 hapana. Nenda kwako di, mtafutie kwako.
Kila fasi kwa tubabiana hivi bajugu yake njoo kwenye anaanza kwa.
Eh?
Bora kumhoteli hivi njoo kwenye anaanza kwa.
Dekati yako bangi kweli.
Kweli.
Manake umtoshelee tena, acha tafute wenyewe biko ba ndogo ndogo watamtoshelea.
Oh. Basi. Basi.
No, kitu gani nakosa? Ningali na nguvu.
Wana kuna. Unaona nguvu ya wapi?
Sawa.
Kwenda kwenda.
Raha yako mtwangio.
Kwenda leta. Unachunga nini?
Ah, mimi naenda. Ah, mimi naenda.
Tuachie nafasi. Tuachie nafasi.
Ah, mimi naenda.
Ah, Baba Bata.
Tuachie nafasi wewe mwende. Baba bata. Kwa konta ndio kutafutia bata.
Baba Bata.
Wewe mwanamke mzima. Haiko nipatisha haya hivi. Unaacha kuja kunyumba yangu mpaka na pombe unanileta hapa kunyumba yangu. Eh? Niko nakuuliza. Nani mwana alikupatia pombe unaleta hapa kwangu kunyumba?
Huwa anauliza rangi ya maziwa, uliwake kama inakuwa tu mweupe. Nani aliniuzia?
Eh?
Siwezi uza na franga yangu.
Ndio majibu utanipatia ile. Allah!
Wewe kazi yako ni kuikala, unasoma majournale, unasema unaona nilikuwa kule. Unaona? Nilikuwa kujifurahisha na kunywa pombe na raha zangu.
Mikoshi mimi napata. Mikoshi mimi nilipata. Toka, di, usiniguse. Nitakufa, nitakulumiza. Eh.
Unaona? Nilikuletea na wewe yako nitakupa.
Toka, toka, usinionyeshe hayo. Nasema toka mbele yangu. Toka mbele yangu.
Nilikuletea na wewe yako.
Toka mbele yangu. Toka mbele yangu. Toka mbele yangu nisikulumize hapa.
Unaona?
Ai, toka kule wende kule kiwelewele ya mwanamke.
Kumbe
Toka, bumbafu.
na ile siku ulinitunzaka vraiment, ulinisaidiaka sana dokta. Mimi napenda nikuone kwa nyumba.
Ah.
Maanake usinikosee dokta. Vraiment napenda unisaidie sana dokta, ufike kunyumba. Dokta, vraiment hakuna hata ya kusema oh nini na nini, uniambie tu.
Hakuna problem, itafika.
Utakia kunyumba?
Tafika.
Nikutayarishieni.
Ah, yote tu suna kama mtu anatoka hivyo apate ka kinywaji kidogo, ashushe mbele roho ya baridi.
Okay. Nashukuru sana vraiment.
Basi okay. Na mie niliacha mgonjwa tu pale, pale ulinitosha mule nilikuwa na mgonjwa sasa sikupenda kukudharau. Ungesema sasa ni kudharau, lakini haikuwa dharau, nilikuwa kipesa sana sasa acha mbele niwahi.
Okay, sawa, merci.
Okay.
Alo. Ah, ujamba bishi. Wabienze bishisi, eh? Anji umva nkwambile. Mema chena ni jiba tu. Kuntu aku bantu bahita bunyi be, eh?
Kuna kubikira kuna shamutomo ye kukwenza mujimu anu meme. Eh? Katika sadi ujihenyi. Mwana tu antuka njimuchoka be. Mema njimuchoka. Anjuma lekela mutoisi. Ah, unachikoza makelele di nachoka.
Ah, lekela mama.
Mimi nachoka bwana. Eh? Nakwambia kama kazazi yeko pale, batu ni bamingi funa baita wanatumika kazi paka mie tu. Eh? Ah. Manake sikuwa tayari kabisa. Mimi nachoka yani nilikuwa pia mimi nipumzika nimuone kwa baba yangu bwana. Eh? Ah. Sawa. Haina shida, basi nitajitahidi tu nikuye. Okay. Okay, wasalimu huko bwana. Haya. Kasigwa.
Dada.
Bishuo.
Unasema?
Tena nilikuwa nakupima miaka hii siku nikaa na wewe hapa maana hayasikia hata karuga kadogo tu. Hausikii? Mimi nasema habari yako.
Ah, habari yangu. Bwisha.
Eh, sio sawa nataka ni complicate.
Niko sawa kabisa dadangu.
Okay. Sawa. Kasigwa.
Dada.
Kia nakuitia hapa. Nicha kukwambia kitu kimoja avant nitoke. Nishasaidia watu wa mingi sana maisha yangu lakini banakuwa wananidecevoir tu. Je, sijui na wewe kama unaweza kuwa hivyo.
Ah, dada yangu. Ukinisaidia mimi utakuwa unasaidia mtu ambaye anajua maana ya wema ni nini. Au haitatokea hata siku moja na kusaliti. Naomba uniaminie sana.
Kweli?
Kweli kweli, I'm serious.
Unajua mimi niko na voyage nataenda na ulisikia kuna niita sulikuwa kule nyuma unasikia.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua baba yangu yuko nabakia hapa. Napenda muishi mzuri, yani nikute raporo ya bien. Pia nikute tu raporo ya mzuri saa yote ile nisikie tu kama uko nafaa mambo nzuri hapa kwa nyumba.
Dada yangu, naomba usiwe na wasiwasi.
Sawa, lakini naomba usinimwange kabisa.
Najua utanipenda sana. Kadri ya siku tutakuwa pamoja humu ndani. Yaani kila kitu kitakuwa ni standard.
Sawa, mimi nakushukuru sana, kisomi nakuamini, sikuwa nilikuita. Sawa, asante sana. Njoo nilikuitia tu.
Sawa, nashukuru dada.
Sawa, ina shida.
Dada. Ima.
We.
Ila kutia hapa ni hii tu tena kuna brother. Unakwenda unarudia, unatafuta nafasi nyingine ya kuijenga. Hakuna profit au maisha mtu kupata kama hana nyumba. Mtu ni nyumba, mtu ni nyumba. Unaweza kuwa kusema uko na faranga mingi hauna nyumba ni bure. Utaweza kununua gari tatu, tano, sita, zikaweza kufa mwaka mbili, zile gari zote tano zinaishi. Na commerce kuna saa inaweza kuwa na mwisho. Na ndio maana nakwambia kitu kenye kinakuwa kiko base maisha ya mtu ni kujenga, kuwa na nyumba. Hili inakuwa kama vile ni kitu cha lazima sana sana, maana unaweka ni akiba. Nyumba ni akiba. Unaweza kuwa na nyumba tano, sita, unaanguka, unausha moya, unafanya, unaendelea. Tushikalie maisha ya kunywa, ya kutembea tembea, ya nini. No, no, no.
Yako ya kibosi tu, bosi bosi bosi. Tia tu mashakoshi kule ndio tata kwa. Sasa unasema si kabisa. Sasa tukampanike.
Sijali baba.
Kotoke.
Okay, mimi naomba nipande huko.
Ah, baki.
Basi bwa, fungula mlango.